Safi shemeji yangu.
Za kwako?
Salama salama.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, na wewe shemeji yangu.
Tumesubiria tukajua utakuja nyumbani utusalimie mwaka mpya huu. Hujatokea kabisa.
Kweli shemu, mambo mengi rafiki yangu.
Aisee, haya bwana tupo.
Sawa shemu, sasa shemu.
Eh.
Na shida hii moja, naomba unisaidie shemeji yangu. Yaani kuna vitu vinanisumbua hapa kichwani kabisa, hii dunia da haina huruma kabisa. Hebu kaa kidogo hapa shemeji yangu. Unajua mabonge nyinyi kusimama simama sana kutoka miguu imezama. Si unajua shemeji? Kaa kidogo hapa shemeji yangu.
Endelee na utani wako huo.
Kaa kidogo hapa shemu. Shemeji yangu wa faida.
Haya.
Karibu. Shemu.
Asante.
Shemu wangu.
Haya, uokoe muda maana pia Danuzi anasubiri huko.
Ah, okay.
Si unajua bwana Danuzi yetu hii, kwa hiyo lazima tuende na muda.
Sawa sawa. Sasa shemu. Mimi na shida moja shemeji yangu.
Karibu na kusikiliza.
Maisha duniani mimi yamenichosha shemu, nimechoka kabisa sasa hivi mimi nimeona bora kufa.
Wewe ufe kisa.
Ah, basi tu maisha yamenichanganya shemeji yangu. Hivi nilikuwa mtoto siku nyingi na bahati nzuri mguu kwa kwako bwana nimekuona hapa shemeji yangu. Kuna msemo wa Waswahili wanasema mke wa mtu sumu. Si unajua yule shemeji kwamba mtu kilala mke wa mtu ni sumu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa mimi nikaona hili swala hili kwa sababu nataka kujua faster isiwe kesi sana. Nimtafute shemeji yangu nilale naye kwa sababu nikapiga hesabu. Nisema nitumie sumu ya panya. Itanitesa sana kwenye kufa. Hizi kamba sijui za kujinyongea hizi. Unaweza nikakabika pale afu nisife. Nikavunja tu taya langu. Sasa nikaona cha muhimu kabisa hapa nikumtafuta shemeji mke wa mtu sumu, nimle shemeji ili nife kihalali kabisa shemeji.
Hivyo una akili kweli wewe?
Za kutosha kabisa shemu wangu.
Hivi wewe? Yaani mimi nakaa muda napoteza muda wangu, unajua naeleza vitu vya maana kwa unaeleza vitu vya kipumbavu kama hivi.
Kwa mimi mpumbavu shemeji.
Mjinga kabisa, kufa.
Mke wa mtu sumu mama.
Shenzi.
Nataka uniue.